Zako nyingi ulinichagua kwa upendo na kusifu Mungu wangu. Uliniita nije kwako, siri yangu waijua, unitimizie ndoto yangu, siku zote niwe wako. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu. Mkono wako wenye nguvu uliuweka juu yangu, ukaupokea wito wangu, niongoze siku zote, niimarishe Mungu wangu, nisiyumbe yumbe kamwe, niuzingatie wito wangu, pia na imani yangu. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu. Ni kawaida duniani kuna magumu na mazito, misukosuko na vikwazo, machafuko na giza nene. Kwa kuwa wewe uko nami, na mimi pia niko nawe, ninatambua nitashinda, usiniache Mungu wangu. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu. Nina furaha kubwa sana, nashangilia juu yako, hivi nilivyo si mwingine, bali ni wewe Mungu wangu. Kwa moyo wangu naahidi, nitakusifu siku zote, nitalihubiri neno lako popote pale niendapo. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu. Asante, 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 asante Mungu wangu kwa wema wako mwingi kwangu.
Taarifa, lakini gari la mkurugenzi tunaomba lisogee na lenyewe lijaze mafuta la diesel. Tunazindua kituo.
Taarifa fupi ya ujenzi wa kituo cha mafuta cha Nkilijiwa Filling Station kwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2025 ndugu Ismail Ali Ussi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kituo cha mafuta cha Nkilijiwa Filling Station kinamilikiwa na familia ya ndugu Joseph Sam John ambaye ndiye mkurugenzi Mtanzania na mkazi wa wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu. Gharama za ujenzi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, ujenzi wa kituo cha mafuta ulianza Agosti 24 na kumalizika Julai 2025. Mpaka kukamilika kwake, kituo hiki kimegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 320, ambapo kati ya hizo shilingi 150 ni fedha za mkopo kutoka benki ya NMB na fedha shilingi milioni 170 ni fedha za kifamilia. Uwezo wa kituo cha mafuta. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kituo hiki kina matenki manne yenye ujazo wa lita 40,000 za mafuta kila moja sawa na lita 160 ya kuhifadhia mafuta. Vilevile kina pampu tatu zenye njia mbili kila moja sawa na njia sita. Kituo hiki kimeingia mkataba wa kuuziana mafuta na kampuni ya Awesome Oil Company Limited ya jijini Dar es Salaam. Huduma zinazotolewa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kituo hiki kitatoa huduma ya kuuza mafuta aina ya petroli na dizeli na wateja wake wakiwa ni wananchi wa kawaida, mashirika binafsi na taasisi za umma. Faida za uwepo wa kituo hiki cha mafuta. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kituo kitatoa ajira kwa watu 10. Pia uwepo wa kituo hiki utasaidia kutoa huduma ya mafuta kwa jamii kwa kuwa na hifadhi kubwa ya mafuta wilayani, kuongeza kipato kwa mwenye kituo na mapato ya serikali kuongezeka kwa kuchagiza uchumi wa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla wake. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kituo hiki ni mkombozi wa wananchi, kwani kimelenga kutoa huduma kwa jamii, kwa kuwa kuna kipindi mafuta huwa adimu kutokana na uhaba wa vituo vya mafuta hapa Mwanhuzi, kwani hiki kitakuwa kituo cha 4 cha mafuta kwa idadi hapa mjini Mwanhuzi. Aidha, sisi wananchi wa Meatu tumehamasika na elimu iliyotolewa juu ya umuhimu wa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 chini ya kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, mwisho naomba utembelee, ukague na ikikupendeza ufungue kituo hiki cha mafuta cha Nkilijiwa Filling. Mwenge wa Uhuru oye! Imeandaliwa na Joseph Sam, mmiliki wa kituo Nkilijiwa Filling Station Meatu.
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu Taifa Bwana Ismail Ali Ussi, karibu katika kituo chetu hiki cha mafuta. Ni mradi wa mtu binafsi, lakini ni miongoni mwa mambo ambayo yanachochewa na Mwenge wa Uhuru. Karibu ukikague na ukiridhia uweze kutuzindulia. Karibu sana.
Ni salama, na dawa hii ndio itatuonyesha ujazo wa mafuta tulionayo. Kwa hiyo utatumia dawa zote kwa wakati mmoja. Hizi dawa nilizopaka hapa, kwa mfano hiyo ya maji, kama kutakuwa na maji basi hiyo rangi itabadilika, lakini kama hakuna maji itabaki kama jinsi ilivyo. Na hii hapa, kama kuna mafuta itabadilika kuashiria mafuta yalipoishia. Kama nilivyosema pale mwanzo, kama kungelikuwa na maji basi hii dawa ingebadilika. Kwa hiyo inaashiria kwamba hatuna maji katika mafuta yetu. Na la pili ni kwamba inaonyesha kwamba tuna mafuta yapo kiasi fulani. Kwa kuwa hapa alama hazionyeshi vizuri, inaonyesha kwamba tenki letu ilikuwa linatumika kwenye pampu. Kwa hiyo ndio maana unaweza kupata mtiririko mzuri wa hapa, lakini inaashiria kwamba ndani tuna mafuta mengi karibu lita 27,000. Kwa hiyo imebadilika rangi ambayo ilikuwepo hapa imeondoka.
Mwenge wa Uhuru oye! Meatu safi! Nkilijiwa safi! Ndugu kiongozi wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru 2025, karibu sana. Kwa heshima kubwa na taadhima, tunaomba maoni yako.
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Viongozi wetu wa kituo hiki cha mafuta wanaojulikana kwa jina la Kilijiwa Filling Station, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tena kukutana katika eneo hili tukiwa wazima wa afya. Lakini pekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wawekezaji wetu hawa, kwa sababu kwa kweli wanaendelea kuonyesha jitihada mbalimbali za kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo tunakumbuka tulio wengi, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii ameweza kuwaruhusu wawekezaji mbalimbali ambao wapo ndani na nje ya nchi yetu kuwekeza ndani ya Tanzania. Lakini kupitia taarifa ambayo tumesomewa hapa imeonyesha dhahiri mwekezaji ambaye amewekeza kituo hichi ni mwekezaji mzawa na mzaliwa wa Meatu. Naomba tumpongezeni sana. Kwa kweli tunamshukuru sana pamoja na timu yake yote kwa mapenzi makubwa ambayo wameanza kuyaonyesha. Meatu hii tunahitaji kuona baada ya miaka miwili mitatu mbele, kama leo tunaizungumza halmashauri, basi tuanze kuizungumza manispaa au jiji la Meatu. Meatu oye!
Manispaa oye! Wanajiji Meatu oye! Na mimi sina shaka na hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia ametupa nafasi ya upendeleo. Kwanza mkuu wa wilaya mwanamama, pili mkurugenzi mwanamama. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Na unaambiwa siku zote kina mama wanaweza, na ndio maana hata rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ni mwanamama, na ndio maana tumeona mabadiliko mengi ndani ya taifa hili. Kwa kweli sina shaka la kwamba Meatu miaka miwili mitatu mbele hapo kwa kweli itaenda kuwa na manispaa, kwa sababu mkurugenzi wetu huyu japokuwa ni mpya, lakini kwenye utendaji hajawa mpya. Na mimi naamini kasi ambayo alikuwa anaitumia huko alipo na ile ile ndio ambayo ataitumia ndani ya halmashauri hii, na wananchi wataendelea kujionea hayo. Uwekezaji wa vituo vya mafuta hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuipa hadhi halmashauri pamoja na wilaya yetu, na ndio maana wakati nimesoma taarifa tumeambiwa hadi idadi ya vituo tulivyokuwa navyo. Kituo hichi kimekuja kuongeza thamani ya makusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri yetu. Na mimi nilikuwa namuuliza mkurugenzi hapa kwamba leo hii kituo hiki tumekuja kukifungua, naamini na wewe kutokana na uzalendo na uadilifu ulionao, sina shaka na kuja kuwaleta wawekezaji mbalimbali ndani ya Meatu hii. Wawekezaji watakapoongezeka, naamini yale makusudio tutaenda kuyafanikisha, na barabara zitaendelea kujengwa, mashule yataendelea kujengwa, mahospitali yataendelea kujengwa na mengi na zaidi, na wananchi wengineo wamo humo. Lakini huko nyuma walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali, na ndio maana wengi sasa hivi wameweza kujitokeza kwa wingi juu ya kuwekeza mambo mbalimbali, kama ambavyo mwenzetu ameanza huyu, na mimi naamini huu sio uwekezaji wake wa kwanza kwa taifa hili. Naamini ameanza na sheli, naamini ataendelea na mengine hadi tutafikia yale malengo na matarajio ya kila mwana Meatu aweze kufaidika na miradi hii ambayo inatekelezwa leo hii. Taarifa pia imetuambia wako vijana ambao wameajiriwa katika eneo hili. Kwa kweli tunakushukuru sana mwekezaji kwa kuendelea kuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya kupunguza ajira ndani ya taifa hili. Naomba tumpigie tena makofi mengi sana. Jambo la mwisho, ndugu zangu, niendelee kuwaomba sana ndugu wananchi, tuendelee kuwaunga mkono wawekezaji wetu hawa. Leo hii kama una usafiri wa bodaboda, leo hii kama una usafiri wa gari ya mizigo, leo hii kama una usafiri wa gari ya abiria, basi tuendelee kuwaunga mkono kwenye kituo hichi. Tunatambua vituo vipo vingi, lakini isiwe leo hii unakaa pengine zaidi ya mita 5, basi unaenda kupata huduma ya mafuta zaidi ya kilomita 10 ama 15 na kiacha kituo chetu cha karibu. Tumuungeni mkono mwekezaji wetu kwa sababu ni mtoto wetu na mzaliwa wa Meatu yetu. Naamini tutakapokuwa tunamuunga mkono, basi na yeye ataendelea kupata hamasa kama hii ambayo mmemuonesha leo hii. Wananchi mmejitokeza kwa wingi katika eneo hili ni kwa sababu ya mashirikiano ambayo mwekezaji wetu ameyatoa. Na hapa nilikuwa nataka nimwambie mwenyekiti, kama mwekezaji huyu angeligombea hata udiwani, basi ningesema kwamba udiwani kashaupata, kwa sababu wananchi mmejitokeza kwa wingi. Naomba mpigieni makofi mengi sana. Udiwani oye! Mwisho kabisa kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru wewe na kamati ya usalama, nikushukuru mkurugenzi wa halmashauri. Naamini hapa na wewe utakuwa umeongeza asilimia fulani kwenye ukusanyaji wa mapato pamoja na watumishi na maafisa mbalimbali. Lakini pia niwashukuru viongozi wa vyama vya kisiasa, wananchi nyote mliojitokeza hapa. Mimi kwenu ombi langu ni moja, twendeni tukashiriki uchaguzi tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Na tutakapoenda kushiriki uchaguzi huo, twendeni na kauli moja tu ya kwenda kumthibitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Na mimi kwa utulivu na upendo na hamasa kwa wananchi wa Meatu, sina shaka na ushindi wa kura nyingi za Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya wilaya hii ya Meatu. Wana Meatu oye! Na kamati yetu ya usalama ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wake mkuu wa wilaya, kwa kweli wataangalia amani, wataendeleza utulivu, wataangalia kila mwananchi siku hiyo anakuwa katika hali iliyo bora na usalama wa hali ya juu. Kamati yetu ya usalama ya wilaya hii ni miongoni mwa kamati za usalama zilizo bora na zinazoendelea kufanya vizuri ndani ya Tanzania hii na ndani ya wilaya yetu hii ya Meatu. Wana Meatu oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya ukaguzi ambao tumeufanya, tumepitia taarifa, tumejionea jinsi gani miundombinu ya mafuta iliyowekwa katika eneo hili.
Mwenge wa Uhuru kwa kweli kwenye mradi huu hauna shaka yoyote na hatukuona ubabaishaji wa aina yoyote. Mwenge wa Uhuru umeridhia na umeridhishwa kuweza kuzindua kituo hichi ili kiendelee kutoa huduma bora na mwekezaji wetu aendelee kujionea matumaini juu ya Mwenge wa Uhuru, upendo juu ya Mwenge wa Uhuru na heshima ambayo amepatiwa na serikali ya wilaya, kwa sababu kuletewa Mwenge wa Uhuru ndani ya mradi huu sio jambo la kawaida na sio jambo rahisi. Tumeleta kwa sababu ya kuweka heshima kubwa kwake yeye pamoja na kuweka heshima kubwa juu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndiyo maana Mwenge wa Uhuru unasema kwamba utamulika ndani na nje ya mipaka yetu, na kituo hiki kimeshapata muliko mkubwa, kwa sababu wengi wageni na wanaopita njia hii wataweza kupata huduma mbalimbali juu ya vyombo vya usafiri kupitia mafuta ambayo yanapatikana katika filling station yetu ndani ya eneo hili. Na washukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kituo hiki cha mafuta cha Nkilijiwa Fillings kimezinduliwa na ndugu Ismail Ali Ussi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, 20 tarehe 10 ya mwezi wa 8 2025. Makofi kwake.
Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Mungu wangu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, jua, mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana kwa uwezo wako. Mungu wangu, nashangaa kabisa mimi nikifikiri jinsi ulivyo, jua, mwezi na nyota na vitu vyote pia uliviumba Bwana kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo, mimi roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba, oh Yesu, ulivyo mkuu, nitaimba kila siku matendo yako kwangu, jinsi wewe Baba ulivyo mkuu. Oh yes. Ninapoimba nasikia uwepo wako, kwa sababu wewe Bwana wakaa ndani yangu. Mimi sitasahau kazi yako ya msalaba Bwana, ulivyo mimi nikomboa kwa damu ya bei kali. Mimi sitasahau kazi ya msalaba Baba, ulivyo mimi ninunua kwa damu ya bei kali. Wewe hauna ubaguzi kama sisi wanadamu, Rabi, wanyeshesha mvua Baba kwa wanaojiweza na